Nina wasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji wa Kenyan Media, hamjambo. Nikope lenu sikio kwa dakika chache sana ili niweze kuinject some points ambazo zimeweza kujitokeza hapa. Nina imani kwamba Mwenyezi Mungu anazidi kutupigania. Kila ambacho mimi ninawaomba tuzidi kuombeana tafadhali. Rais Ruto huenda akarudi ICC. Trust me this. President Ruto asipochunga, aache kuongoza kwa kifua, aache kuwatumia wabunge kuwatusi wananchi, aache kuwanyamazisha wale ambao wanampiga msasa, huenda akakimbia ICC 2027 pindi tu Wakenya watakapomuondoa mamlakani. Ninazungumza lipi wapenzi watazamaji? Trust me. ICC, International Criminal Courts, mahakama ya jinai, imeweza kutangaza kwamba wamepokea zaidi ya malalamishi 50,000, 50,000 kutoka nchini Kenya wakimshtaki Rais William Ruto pamoja na utawala wake kwa kile ambacho wananchi hawa zaidi ya 50,000 wanasema kwamba utawala wa Bwana Ruto unawaua wananchi, una abduct wananchi, pamoja na utawala huu unawatesa wananchi. I think nimeweza kuweka hiyo statement vizuri kwa sababu tunaambiwa kwamba the International Criminal Court ICC has confirmed that it has received over 50,000 petitions from Kenya accusing President William Ruto of crimes against humanity. The court based in The Hague expressed shock at the large number of complaints and assured the public that investigation into this allegation will begin soon. Ni ombi langu kwamba Hague isikubali kupewa pesa na William Ruto kwa sababu the chief prosecutor wa Hague ni rafiki wa William Ruto, yule aliyekuwa wakili wake upande wa ICC. So ni rafiki wa William Ruto. So nina imani kwamba ICC haitaweza kupokea pesa jinsi ambavyo Martha Koome amekuwa akipokea pesa hapa nchini. That is why wananchi hawajawahi pata haki. Karim Khan ndiye chief prosecutor. Na Karim Khan 2008, 7, 2008, 9, 10 up to 12, 13, 14 alikuwa ni lawyer wake William Ruto. Tuna imani kwamba jinsi ambavyo ICC imeweza kutangaza kwamba wamepokea malalamiko zaidi ya 50,000 kuhusiana na utawala wa Bwana Ruto unavyoongoza vibaya, Karim Khan hataweza kuongozwa, yani hataweza kuhongwa. Wacha tuweze kuomba hivyo, kwa sababu watu zaidi ya 50,000 hawatakuwa mawazimu waweze kufikisha kesi zao upande wa ICC. Hivyo basi malalamisho hayo yako na uzito, kwa sababu hata ICC peke yake inasema kwamba wameshtushwa, they have been astonished, they have been shocked how the large number of Kenyans have turned out katika email zao, website zao, kufile kesi, kuwaambia mambo ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Wapenzi watazamaji, unasikia ICC wanasema kwamba wataanza hivi karibuni kitu ambacho kinaitwa mchakato wa investigation, kwa sababu unajua hawezi wakakurupuka waanze Kuwafunga watu bila ya kufanya uchunguzi. Nanielewa? Ripoti hii kutoka upande wa ICC Netherlands inakuja kipindi ambapo hapa nchini Kenya utekaji nyara, abductions zimeweza kuongezeka na wananchi wameweza kuchukua jukumu, baadhi ya wanasiasa wameweza kuchukua jukumu la kuweza kukataza utawala ambao uko mamlakani ukiongozwa na Rais William Ruto ambaye yuko katika mwaka wake wa tatu uongozini tangia alipoweza kuchukua usukani kama rais wetu wa taifa. Na wananchi wanamkataza William Ruto, viongozi wanamkataza William Ruto aache kuvunja sheria za Wakenya. Sheria zinasema kwamba kama Mkenya ameweza kukosa, kamata yeye, mpeleke mahakamani. Peleka yeye mahakamani, msomee mashtaka, sio kuweza kumabduct then unamuua. Even abduction is crimes against humanity. Haujaweza kupea yule Mkenya wakati wa kujieleza. So taarifa hizi zimeweza kutolewa na Pauline Njoroge, a blogger. Unajua Pauline Njoroge aweza kapost porojo. Kuna bloggers wawili wameweza kuposti haya na wameweza kusema kwamba Pauline Njoroge akaanza hivi: ICC reports that it's alarmed by activities in Kenya as over 50,000 Kenyans launched a complaint about Kenya Kwanza, Kenya Kwisha government in their website. These are things are boiling nicely. So huyu ni Pauline Njoroge ambaye aliweza kuwasilisha ujumbe huo kusema kwamba ICC wameweza kushtushwa na kitendo ambapo Wakenya zaidi ya 50,000 wameweza kuwasilisha kesi yao Marekani wakilalamikia utawala ambao uko mamlakani. Vilevile kuna mwanablogu mwenye anaita Jimmy Njue katika mtandao wake wa Twitter akaweza kuchapisha kwamba ICC reports that it's alarmed as over 50,000 Kenyans write them emails complaining about William Ruto's administration. There are unconfirmed reports that a team has been secretly dispatched to investigate what's happening in Kenya. Digital wankers aka wakora wa mitandao we up. So huyu mwanablogu yeye akasema kwamba zaidi ya Wakenya 50,000 wametuma ripoti upande wa ICC na ICC imeweza kupokea hizo barua, wao peke yao ndio wameweza kusema. Kutoka hapo taarifa zingine zikasema kwamba kuna kikosi ambacho kimeweza kuundwa kisiri, kimetumwa nchini Kenya kuweza kuangalia jinsi ambavyo mambo yalivyo. Nakumbuka serikali ya Bwana Ruto imekuwa ikijaribu kuwanyamazisha wananchi ili wasi expose kuelekea kwa rubaa za kimataifa mambo ambayo yanaendelea hapa nchini. But now vijana wa Gen Z kupitia kwa mitandao ya kijamii wamekwisha fikisha kesi upande wa Marekani, mahala ambapo wameweza, yani upande wa Netherlands, mahala ambapo wameweza kuelezea jinsi ambavyo utekaji nyara unaendelea katika taifa letu la Kenya, na zaidi ya Wakenya 50,000 wamewasilisha maombi hayo, mtazamaji wangu. Kutoka hapo mambo yatachemka. Just imagine, it can't be a coincidence that Kenyans wameweza kuwasilisha kesi, alafu na Gachagua na yeye amesema kwamba ataenda kuwasilisha kesi upande wa Marekani. Amemuonya William Ruto kwamba akumbuke kipindi kimoja alikuwa Marekani, yani upande wa ICC. So Bwana Gachagua ameweza kusema kwamba kuna vitisho ambavyo vimeanza kutolewa na baadhi ya mawaziri wakiongozwa na Aden Duale kuwafurusha wananchi kutoka upande wa Lamu. Gachagua amesema kwamba hayo na mengine tena zaidi wataenda kujumulisha wawasilishe kesi yao upande wa ICC.
Just imagine Gachagua atafikisha kesi yake ICC kupitia kwa mawakili wake. Wananchi wamekwisha wasilisha kesi zao upande wa ICC. Do you think William Ruto atabaki kweli?
And I want to ask the president to remember that he was in Hague, charged with the crimes against humanity. The route huyu waziri wako amechukua pale Lamu, na huyu ni waziri wako rais, ya kutisha jamii wale wamekaa pale Lamu by right because they are Kenyans, na kusema watafurushwa, na waziri ndio ameconvene hiyo mkutano. You must remember that journey to The Hague. Na vile mimi naona rais na watu wako mkiendelea, mtaenda hiyo barabara. Na mimi nataka kuambia watu ya Lamu wasitishwe na mtu yeyote. Every citizen has a right as per our constitution to settle anywhere within the Republic of Kenya. Lamu County is part of Kenya, and the people who stay there are Kenyans, and they are there by right. And nobody should threaten citizens of this country that they can displace them from one county to wherever. And we want our team that is working on ICC matters to document that meeting properly so that we again put ICC in the know as to what is being planned in that county of Lamu. Katibu watu waitu.
Katika taifa letu la Kenya, wananchi wameweza kuamua kwamba viongozi hawawezi wakatuongoza vibaya jinsi ambavyo wanataka. Sisi ndio tunawaongoza, sisi ndio tunawaelekeza jinsi ya kutuongoza. And that is the reason as to why unasikia wameweza kufile kesi upande wa ICC. Unanielewa wapenzi watazamaji? Je, unahisi hii kesi ambayo imeweza kuwasilishwa upande wa ICC, malalamiko zaidi ya 50,000, Gachagua na yeye atawasilisha yake, do you think tutakuja kupata haki? Kwa sababu kitu ambacho kimeweza kuchangia malalamishi mingi yameweza kuwasilishwa upande wa ICC, number one, it is because of high rate of abductions in Kenya. Wananchi wanatekwa nyara. Ukijaribu kufungua kinywa ukiambia serikali bwana, tupee kazi sisi kama vijana wa Kenya, unakuwa abducted. Ukijaribu kufungua kinywa ukiambia serikali bwana, hapa jinsi ambavyo mnaongoza si vizuri, unakujiwa. Kitu cha pili ambacho kimeweza kufanya Wakenya kuwasilisha kesi upande wa ICC, it is because of intimidations ambazo ziko hapa nchini Kenya. Intimidations kutoka kwa serikali. Umesikia mpaka wengine wanatutusi eti nini ni za mama zetu. Nini za mama zetu? Na huyo ni Farah Maalim anatutusi hivyo. Oscar Sudi anatuambia kwamba turuke juu, tusiruke juu, tusiruke chini, tuende wapi? Ruto haendi mahali. That is what we call intimidation and that is crime against humanity. Mwaka uliopita Wakenya waliweza kumpigia William Ruto, Wakenya zaidi ya 50,000 waliweza kumpigia William Ruto kura kama rais ambaye ni corrupt. Mwaka huu Wakenya wameweza kufungua mwaka kwa kuweza kutuma kesi zaidi ya 50,000 upande wa Marekani. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.